Natumaini umeamka vizuri kabisa na uko barabara siku ya leo, na mimi ni faraja yangu kukualika katika alfajiri ya leo katika kipindi cha Amka na Jamvi, mahali tunapokutana kuhabarisha habari kubwa ambazo zimejiri katika vichwa vya magazeti ya siku ya leo. Mimi naitwa Kasidi Fulgence na siku ya leo nina gazeti Jamvi la Habari, nina gazeti la Nipashe Mtanzania pamoja na gazeti Mwananchi. Tukianza kuangazia magazeti yetu ya siku ya leo, nikikamata gazeti Jamvi la Habari, lenyewe linakuambia Acacia yashikwa patamu, ndivyo linavyoandika. Msimamo wa Barrick ambao ndio wamiliki wakuu wa kampuni hiyo wazidi kunyong'onyeza, ndivyo linavyoandika. Lakini bodi kupokea mapendekezo yote yaliyofikiwa kati ya Barrick na Tanzania. Mapendekezo hayo ni pamoja na kuitaka kuanzisha kampuni ya ndani kusimamia shughuli za Acacia, milioni 300 za kishika uchumba na mgawanyo wa 50 kwa 50, faida za kiuchumi na mengineyo. Habari hii utaiona kwa kina zaidi na kuisoma katika ukurasa wa pili gazeti Jamvi la Habari. Habari nyingine ni hii habari picha inayomuonyesha Rais John Pombe Magufuli akiwa katika maombolezo ya vifo vya watu 19 vilivyojitokeza katika ajali iliyotokea huko mkoa wa Songwe. Mama Samia, muswada wa bima ya afya kwa wananchi waja, ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Habari nyingine ni hii iliyoandikwa wafungwa maisha kwa kuchoma moto kituo cha polisi, ndivyo linavyoandika. Tukiachana na ukurasa huu wa mbele gazeti Jamvi la Habari, tugeukie katika ukurasa wa michezo. Gazeti la Jamvi la Habari katika michezo limeandika Simba ndio kama mlivyosikia, yaendelea kula viporo vyake baada ya kuipiga Azam goli 3-1 siku ya jana katika uwanja wa Taifa. Chelsea yafungiwa miaka 2 kutofanya usajili, ndivyo linavyoandika gazeti lako Jamvi la Habari hii leo. Lakini muonekano wake utakaouona katika siku hii ya leo katika ukurasa wa mbele, huu ndio muonekano wake, na katika ukurasa wa nyuma muonekano wake ni huu kwa siku ya leo. Moja kwa moja usiache kwenda kupata nakala yako mapema kabisa ili kuweza kujua habari zote hizo kiundani. Na hapa nakamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe habari kubwa ni hii inayosema mshtuko kortini, ndivyo linavyoandika. Ndugu waanguka na kuzirai, vilio simanzi vya tawala. Lakini pia ni hukumu ya kifungo cha maisha vijana waliochoma kituo cha polisi. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jela miaka 30 ubakaji kisa ndoto za utajiri, utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ajali ilivyoua 19 Songwe, utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti lako Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukiachana na ukurasa wa mbele, tugeukie katika ukurasa wa nyuma ambapo tunakutana na habari ya kimichezo iliyoandikwa Simba yazidi kutetema bara, ndivyo linavyoandika. Kagere Boko waongoza mauaji dhidi ya wauza lambalamba, ndivyo lilivyoandika katika upande wa michezo. Yanga hofu tele ikifuata Namungo. Bale azungumzia hatima yake Real, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 30, habari za kimichezo kimataifa, gazeti la Nipashe. Sasa nakamata gazeti Mtanzania, lenyewe ni fikra ya kinifu likiandika katakata umeme ya anza, Zanzibar yatangaza mgao rasmi utadumu hadi Juni, TANESCO wafunguka, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Jenerali Musuguri aporwa ardhi, watimuliwa kwa mapanga, ndivyo linavyoandika na utaisoma habari hii katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari picha inayoonyesha wafungwa maisha kwa kuchoma kituo cha polisi. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4 pia. Ajali ya basi lori ya ua 19 utaisoma katika ukurasa wa pili. Majaliwa ataka huduma sekta binafsi, mashirika ya dini ziwiane na hali halisi. Majukumu ya jaji yazima shauku, hatima ya uwenyekiti wa Lipumba, ndivyo linavyoandika katika ukurasa wa mbele. Na tukigeukia katika kurasa ya michezo, gazeti Mtanzania lenyewe limeandika Simba mbele kwa mbele. Na katika habari za kimataifa kimichezo lina habari inayosema Ozil amkosha Unai Emery, utaisoma katika ukurasa wa 23. Nikikamata gazeti la Mwananchi Tanzania ambalo ndio linalotuhitimishia udondozi wa magazeti kwa habari kubwa zilizojitokeza siku hii ya leo, linasema Chadema yabeba ajenda iliyomponza Sugu Mbeya, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia walichoma kituo cha polisi da jela maisha. Habari katika ukurasa wa 3 ni hii inayosema JPM atoa maagizo ajali iliyoua 19, ndugu wasimulia kauli za mwisho, ndivyo linavyoandika. Habari nyingine ni hii, mapya yaibuka mtoto aliyejiua kwa risasi, utaisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini kimataifa, Rais Museveni apingwa kugombea uraisi na mbegu ya dhahabu, utaisoma katika ukurasa wa 4. Hii ni makala inayosema hata wewe unaweza kufunga mikono, ndivyo linavyoandika. Tugeukie sasa katika ukurasa wa michezo, gazeti Mwananchi Tanzania, Simba hii utaipenda, ndivyo linavyoandika. Wadau watoa neno uteuzi wa Amunike. Hilo ni gazeti Mtanzania, ni gazeti Mwananchi Tanzania likituhitimishia udondozi wetu wa magazeti siku ya leo. Ulikuwa na mimi Kasid Fulgence, lakini usiache kupata nakala yako ya gazeti Jamvi la Habari siku ya leo na kuangalia nini ambacho utajuzwa kupitia taarifa zilizojitokeza. Usiache pia kuliangalia katika mtandao wa app ya Dondosha. Ukiingia katika app ya Dondosha utaweza kulisoma gazeti lako la Jamvi la Habari kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho. Nikutakie siku njema na wakati uliokuwa mwema katika weekend tunayoianza siku ya leo. Asante.